Yapo mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu aliyaumba na yakabaki tu kuishangaza dunia na wanadamu ambao haswa walipewa akili zote kwa 100%. Nchini Tanzania kuna vivutio vingi sana vya utalii ambavyo huwasukuma mamia ya watalii kutoka sehemu mbalimbali za dunia kwa ajili ya kutembelea vivutio hivyo vya utalii. Mkoa wa Mwanza ni mkoa unaopatikana kanda ya Ziwa, ambapo Ziwa Victoria limejipenyeza zaidi katika mkoa huu, na shughuli kuu inayofanyika katika mkoa huu ni uvuvi, ambapo wananchi wengi hujipatia kipato na kuendesha familia zao. Lakini pia mkoa huu unavyo vivutio kadhaa vya utalii kama vile jiwe la Bismarck, kisiwa cha Sanane na vingine vingi ambavyo huvutia mamia ya watalii kutoka ndani na nje ya Tanzania kutembelea maeneo hayo. Pamoja na hayo yote, kipo kivutio kimoja ambacho mamia ya wakazi wa mkoa huu wa Mwanza na nchi nzima hawakifahamu, lakini ni kivutio bora sana. Aidha, kivutio hicho kinaonyesha na kudhihirisha dhahiri ukuu wa Mwenyezi Mungu. Je, ni kivutio gani hicho? Mtazamaji, karibu ujionee kivutio hiki adhimu kuwahi kutokea katika mkoa huu wa Mwanza. Mwandaaji na msimulizi wako ni mimi Luhanuza Tifurukwa Maywa. Ni asubuhi na mapema ninafika katika kata ya Buhongwa kwa ajili ya kuchukua usafiri, huku nikishuhudia shughuli za wananchi zikiendelea, haswa ili mradi tu mkono uweze kwenda kinywani. Ila haya hayanihusu mimi, ni mpitaji tu kwenda niendako. Na hapa ni Usagara, wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza, ambako napo shughuli za usafirishaji zinaendelea. Lakini hata hivyo, haya pia hayanihusu. Ninachukua usafiri na kuelekea kijiji cha Nyalulwe, ambako huko ndiko kilipo kivutio cha kustajabisha kabisa cha utalii. Wao mtazamaji, nililenga kukuleta hapa. Ndiyo, ni hapa hapa. Mtazamaji, eneo hili linapatikana mkoa wa Mwanza. Tazama mawe haya, yatazame kwa makini. Wale wanaosema Mungu hayupo, basi waende wakasali, na wale wanaosema Mungu hatendi miujiza, basi waende wakasujudu madhabahuni au altareni. Mtazamaji, eneo hili linaitwa Mawe Saba kutokana na mawe haya yaliyobebana kwa kustajabisha kabisa. Mkazi wa eneo hili la Mawe Saba, Bi Tizla Juma, anasema jiwe hili limekuwa likiwavutia watu wengi wa maeneo ya karibu na wamekuwa wakifika na kuchukua picha za ukumbusho.
Na nimeolewa huku 2008. Ili jiwe nililikuta watu wanakuja kutembelea, wanapiga picha. Ile mimi sijui undani wake zaidi, mimi nilikuta tu ili jiwe.
Ukistaajabu ya Musa mara zote utayaona ya Firauni. Kulingana na mawe haya saba yalivyobebana, unaweza ukadhani yupo mtu aliyeyabebanisha vile. Bikabura Lugiko, mkazi na mzawa wa eneo hili, anasema hakuna mtu yeyote aliyeyapanga mawe hayo isipokuwa ni ukuu wa Mwenyezi Mungu pekee, huku akiitaka serikali kuifanya sehemu hiyo kuwa kivutio kidogo cha utalii ndani ya mkoa wa Mwanza.
Mimi ni mzawa wa hichi kijiji cha Nyalulwe maarufu Mawe Saba. Haya mawe hayajapangwa na mtu bali ni muujiza wa Mwenyezi Mungu. Nafurahi kuona watu mbalimbali wanakuja kutembelea katika kijiji hichi na kuona mawe haya na kupiga picha. Basi mimi ni kama mwananchi wa kijiji hiki ningeiomba serikali ikafanye sehemu hii kama kituo kidogo cha utalii kwa ajili ya kujiingizia fedha.
Chakale mara zote ni dhahabu. Mzee Paul Kilumo, ambaye hata hakutaka kupigwa picha au kurekodiwa sauti, anasema wakazi wote wa kijiji hicho wanatakiwa kuyalinda mawe hayo, kwani yanakifanya kijiji hiki kuwa maarufu siku hadi siku. Aidha, anawakaribisha sana watu wote kutoka ndani na nje ya mkoa kutembelea eneo hili, huku akiiomba serikali kuwekeza zaidi katika utalii ili kujipatia fedha za kigeni. Vilevile anawapongeza waandishi wa habari kwa kazi kubwa wanayofanya ya kuhabarisha na kuvitangaza vivutio mbalimbali vya utalii ndani ya nchi. Mtazamaji wa Sauti Digital, hapa ndipo kijiji cha Mawe Saba. Wakazi wengi wa eneo hili Wanajishughulisha zaidi na kilimo pamoja na ufugaji, na hapa ndipo kinapatikana kivutio kikubwa kabisa cha utalii ambacho pia kinadhihirisha uwepo na miujiza ya Mwenyezi Mungu. Ama kweli Mwenyezi Mungu na ashukuriwe daima. Mawe haya yanastajabisha kabisa. Karibu Usagara, karibu wilaya ya Misungwi, karibu jijini Mwanza. Nayekuaga kwa moyo mkunjufu kabisa ni mimi Luhanuza Tifurukwa. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.